Mimi majina yangu kamili naitwa Radhia Kibwanga na mimi ni mkazi hapa Ng'ombeni. Mimi ni mbunge wa vijana wa hapa wa Ng'ombeni Ward.
Jukumu la Kwale Youth Assembly, wewe kama mbunge wa eneo hili la Ng'ombeni, ni lipi tunapozungumzia ujenzi ama uhinikizaji wa amani?
Kwanza, the Kwale Youth Assembly ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linasimamia haki za vijana pamoja na community kwa ujumla. Watu wengi sana wanajua ile eneo la Ng'ombeni mwanzoni halikuwa eneo salama kabisa. Sisi kama watoto wa kike, wa vijana wenzetu wale wa kiume, watu walikuwa hawaendi shuleni na amani. Tukikuwa hata usiku ulikuwa mtu kwao nyumbani hana amani, yeye analala lakini hana amani kwa sababu kitu kidogo Ng'ombeni. Wapi Ng'ombeni? I think Ng'ombeni ilijulikana mbali mbali sana kwa sababu ya kuwa ni mahali ambapo hakuna usalama. Lakini siku ya leo ya amani duniani, mimi nafurahika kama kiongozi wao kwa sababu amani imetanda Ng'ombeni, imetanda Kwale kwa ujumla, lakini haswa haswa Ng'ombeni. Ng'ombeni sasa hivi tuko na amani. Sasa hii tuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao mpaka usiku na amani ipo. Vijana wamekaa wakatulia, wakajua tunavyofanya si vizuri, na kuna mambo ambayo wao wenyewe kwa wenyewe wamekalia chini wakayafanya. Kuna vijana ambao wameunga magroup kama Youth Initiative kwa hapa tu Denyenye. Kunao wenye waliweka games zile mipira wao kwa wenyewe kwa wenyewe ili kuleta ile amani. Sasa hii tunajivunia sisi kama Wanang'ombeni, amani ipo na usalama pia upo.